Na walengwa kwanza wa vita hivyo ni vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu ya jamii yoyote kama tunavyoona. Pili, walengwa wa vita hivyo ni kina mama, kwa sababu hawa ndio wanaozalisha hiyo jamii. Kwa hivyo wakipigwa vita kiakili, kifikra, kimawazo, jamii inakuwa haina maana. Kwa hivyo kina mama, mjue kwamba katika jumla ya vita inakuhusuni nyinyi, vita vya mawazo, vita vya fikra. Kwa hivyo ni bahati mbaya sana kwa hivyo vita vya fikra. Ndio maana leo kuna mikutano mingi mingi ya kina mama dhidi ya Uislamu na Waislamu. Sisi silaha yetu Waislamu ni Qur'ani, kwa hivyo inapigwa vita. Jana nilieleza kwa ufupi Qur'ani. Sasa hivi hiyo Qur'ani yetu tunayosoma, kuna nyingine imeanzishwa ambayo imekwisha enea. Ya ayuha alladhina amanu aminu bin nabii wa bil waliyi alladhaini ba'athnahuma yabghiyanihima ila siratin mustaqim. Jana nilisoma watu Allah Allah, nikamwambia hii sio Qur'ani. Sheikh, kuna vita kubwa hiyo unayosoma hiyo sio Qur'ani. Na hapa nitoe angalizo, ina maana kwamba tusome sana Qur'ani, zinapandikizwa leo. Kuna aya nyingi suna, bali katika vita vya fikra kuna sura inaitwa Suratul Qiyama, sasa hivi inachezewa disco. Sheikh, ushawahi kuona hiyo? La haula wala quwwata illa billahi. Watu wamekaa na magita yao na wameziba nyuso zao, wanapiga mziki kupitia Suratul Qiyama. Hiyo ni Qur'an. Yaani yote tu ni kuonesha kwamba wafike mahala wawatoe Waislamu kwenye reli, waone kwamba Qur'ani si lolote chochote, watu wanapiga mziki mziki kabisa. Kuna sura nyingi tu za ovyo ovyo sasa hivi zimeanzishwa. Sasa hii ni katika jumla ya hivyo vita vya fikra, yaani kuona kwamba Uislamu ni ushamba fulani. Katika jumla ya vita vya fikra ni kina mama kuwatoa katika nguo za stara kama hivyo mlivyovaa, unaonekana wewe mshamba. Siku moja binti yangu mmoja mdogo mdogo nilikuwa nakwenda naye safari, kajitanda, akatokea mtu mmoja, "Wewe bado mdogo, huoni joto?" Yaani zile nguo anamkejeli, huoni joto? Unajionyeka miguo kama hivi, huoni joto? Yaani ili amtoe na yeye kweli aone hizi nguo hazina maana. Ni wengi tu sasa hivi wametoka katika kuvaa nguo hizi, yaani akikuona naona kama mshamba fulani. Yote ni katika jumla ya vita vya fikra, na mnaolengwa ni kina mama vile vile. Sheikh Uthmani ametaja aya hapa, nadhani itakuwa aya ya 30, 23, 33 au 34 katika sura ya pili, Suratul Baqara. Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutima radaa. Hii aya Allah anazungumza na kina mama wale waliojifungua wakati wananyonyesha watoto wao. Mwenyezi Mungu amesema wawanyonyeshe miaka 2. Tena uzuri wa Qur'ani, Allah hakuishia hapo, akasema kamilaini, miaka 2 kamili wawanyonyeshe.
Maana nini? Mama anatakiwa kwa mujibu wa mwongozo wa Uislamu, mama anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake baada ya kujifungua miaka 2 kamili. Qur'ani inasema hivi. Kuna mwanafalsafa wa Kiislamu anaitwa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Huyu ni mwanafalsafa Imamu al-Ghazali, ameandika vitabu vingi mpaka vitabu vya elimu ya utabibu. Alizungumzia faida mama anapomnyonyesha mtoto wake miaka 2, kuna faida gani? Anasema kwanza, mama kwenye maziwa yake yale yanayonyonyesha kuna virutubisho vingi. Kuna virutubisho kwanza vya umama vya ubinadamu. Mtoto anaponyonyeshwa miaka 2 kamili anakuwa kwanza kimaumbile, yaani kimwili, alafu mifupa yake inakomaa vizuri kwa maziwa ya mama, halafu anakuwa na akili nyingi, na ndio maana Mtume naye akasema la ridaa illa fi haulaini. Unaona, sasa wakapigwa vita vya fikra, vita vya mawazo kina mama, ikawa yote ni mazao ya vita vya fikra, vita vya mawazo. Kwa hivyo kweli fikra hizo kina mama wengi zikawatoa, kanyonyesha sana mtoto miezi 6. Sasa mtoto akinyonyeshwa chini ya miaka 2 anadhurika.